Katika kipindi hichi ambacho tunakuwepo katika mji wa Madina, tunakuwa tunakitumia kwa kuwapa mafunzo mbalimbali mahujaji wetu yanayohusiana na ibada nzima ya hija. Kwa ni kipindi pia ikiwemo msikiti mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sehemu mbalimbali ambazo ziko pembezoni mwa msikiti huo, pamoja na kuwafahamisha historia ambayo kwamba inapatikana katika maeneo yale. Lakini vile vile katika ziara ambazo tunazifanya, tunakuwa tunakwenda kufanya ziara katika msikiti wa Quba ambao ni msikiti wa mwanzo kabisa aliojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akitoka Maka kuja Madina. Vile vile tunakwenda kufanya ziara katika msikiti wa Kiblateni ambao ni eneo kuna msikiti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo hilo ndipo ilipoteremka aya ya kubadilishwa kibla kutoka Baitul Maqdis na kuelekea upande wa Maka kwenye Al-Kaaba. Katika sehemu vile vile ambazo tunakwenda kuzifanyia ziara, tunakwenda kuzuru katika mlima wa Uhud na tunakuwa tunawafahamisha mahujaji wetu historia ambayo kwamba inapatikana katika sehemu ile, vile vile na makaburi ya mashahidi ambao kwamba wamezikwa katika sehemu ile. Vile vile kuna eneo ambalo limepiganwa vita vya Khandak, tunakuwa tunapita katika sehemu hiyo na tunaonyesha mahujaji wetu. Kwa ufupi kwamba katika kipindi cha siku 8 ambazo kwamba tunakuwepo hapa katika mji wa Madina, tunakuwa zaidi ni kutoa taaluma kwa mahujaji wetu ya kihistoria ya Madina na fadhila za mji wa Madina, vile vile na kuwatayarisha ili kuweza kuikabili ibada nzima ya hija.
Sehemu iliyopo baina ya nyumba yangu na mimbari yangu ni bustani katika bustani za watu. Nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kujenga ule msikiti, pembezoni mwake ndio zikajengwa nyumba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema nyumba za Mtume haina maana kwamba kama hiyo yote ni nyumba. Sisi tunaita nyumba, tunaposema nyumba tunakusudia ni jengo zima ndio nyumba, lakini kumbe ilikuwa ni chumba tu, chumba cha Mama Aisha, chumba cha mama nani, chumba wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wamejengewa hapo.